Haya, kama kawaida tunaendelea tena. Practical hii hapa inayofuata ya pili. Ya pili inasema kwamba determination of resistivity of the wire. Ila ni Ohms hiyo, kama ambavyo unaona haina meter. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, kama haina meter manake that's not potentiometer, that's not meter bridge. Inapangiwa tu the resistances na EMF. Kwa hiyo tukiongelea hapo set up the circuit kama ambavyo wametuonyesha hapo kwenye diagram, alafu anakuambia cell E, key, E box and E hapa length of the wire. Kwa hiyo wire ametupatia length ya 50, all in series such that the same current flows through all the components of the key is closed. Kwa hiyo hapa key sasa wakaizima. Walipoizima nini ambacho sisi kwenye kuforge unachoangalia ni kwenye table direct, nenda kwenye table kwa sababu baada ya mwenzako kuwa anafanya experiment, wewe unazitumia value na law or law of the device ili kupata ile value ya kwenye table. Mm-hmm. Kwa sasa ametuambia set up the resistance box to 1 ohm. Kwa hii ametuambia tuiseti katika 1 ohm alafu tu record voltameter reading. Je, voltameter inasoma ngapi? Ehe, wa resistance wire ametupatia. Kwa sasa hapa wewe cha kwanza ni kudetermine wire. Je, ni wire gani? Ambapo wire unaweza kudetermine kama ni constantan au ni nichrome kwa kuangalia stingity. Jinsi gani ambavyo ukiukunja hivi, yani kuna waya unakuwa ni mwepesi na waya unakuwa ni mzito, unakuwa ni stingy, unakuwa ni mgumu hivi kukunjika, kulainika ka. Sasa angalia hapa tukisema kuhusu hapa value sasa, cha kwanza wewe unapoenda direct kwenye table unafika kwanza set up the resistance box hapa and record the value of the voltameter. Kwa mimi ninachorekodi ni nini? Ni voltameter, lakini walichonipatia ni resistance. Kwa hiyo ananiambia repeat the procedure katika resistance hizi hapa. Kwa mimi kwenye table najua value ambayo ipo hadi sasa hivi kwenye table ni value gani. Nachora table yangu, manake nina resistance alafu nina voltameters. Kwa mimi na read the voltages. Kwa mimi ninachosoma ni voltages, table of results. Ehe, haya naanza sasa. Kwa mfano resistance hapa ni moja, hapa ni mbili, ni tatu. Ameniambia nirudie nne tano hadi nne tano. Hizo ni value sasa ambazo nazisoma. Je, voltage zitakuweje? Kwa hiyo mimi naenda direct sasa kwenye Ohm's law, nafanya Ohm's law ambao nimekuambia tunatumia potential divider theorem. Yaani wewe maana yake unatumia kwa mfano anataka sasa voltage ya hapa, ila naangalia hiyo voltage ambayo naipima ni wapi, kwa sababu hiyo resistance ndio itakayokaa juu. Kama hapa maana yake inapima hapa. Kwa mfano kwenye ile experiment ya kwanza ilikuwaje? Resistance ilikuwa inakaa hapo, kwa tulikuwa tunapima voltage across wire. Lakini sasa hivi maana yake tunapima voltage across this R. Ehe, kwa maana yake itakuwa ni R hiyo ambayo tunaipimia voltage, lakini over the total resistance iliyopo ni nani? Ni R, lakini kuna resistance ya wire na kuna resistance internal, internal resistance ambayo iko kwenye cell. Kwa kuna vitu hivi hapo. Baada ya hapo, maana hii inatengeneza ni forging formula. Kutokea hapo nazidisha kwa nini? Total EMF inayotoka kwenye cell, kama kawaida potential divider theorem. Kwa kinachotokea hapa sasa dogo, nakuja sasa kufanya value zangu sasa hapa, nafanyaje? Nasema hivi, nilichopewa sasa mimi hivi nakuwa navijua, lakini resistance ya waya huu waya sasa tuseme kwenye hii experiment tutumie waya wetu ni nichrome, ni nichrome. Ile tulitumia nini? Tulitumia waya gani? Tulitumia constantan. Hiyo sasa hivi tutumie nichrome ili uzoe zote nichrome. Nichrome maana yake wewe unachojua ni ile resistance per unit length, yani gradient ni sawa sana nani? Average huwa ni 0.1, alafu ile waga anakuwa ni constant inakuwa ni nusu yake, na most used ni hizi 28 30 kwa sababu ya sensitivity value. Tuangalie hapa tukisema resistance kwa mfano hapa, maana yake itasema ni resistance ya waya, maana yake itakuwa ni sawa sawa na ngapi? Hii times length ya waya, ambayo length ya waya ametupatia ni ngapi? Ni 50, kwamba huu waya unatakiwa uwe na 50. Ehe, kwa itakuwa ni resistance lakini times length. Kwa mimi ninachokifanya sasa natengeneza forging formula ambayo V itakuwa sawa sawa na nani? Hawa unknown ndo na hawa walionipatia ndo nawaacha kama unknown ili niwe napatikia kwenye calculator kama ambavyo tulifanya kwenye experiment ya kwanza. Kwa R maana itakuwa sasa huyu najua ni ngapi? Ni 0. Kwa sababu tumechagua iwe nichrome, maana ni 0.1. Nikiweka 0.1 nazidisha kwa length ambayo ni ngapi? Ni 50. Kwa itakuwa ni 5. Nikwambia kila value ikae kwenye sentimita. Kwa hiyo itakuwa ni 5. Ehe, alafu na plus internal resistance. Internal resistance nikwambia ni 0. Kama ni accumulator maana yake zitakuwa ni mbili, kwa hiyo unaweka ni unazidisha mara mbili. Lakini kama ni moja hapo tunaweka 0.5 au alafu unazidisha kwa E ambayo itakuwa ni 1.5.
Maana hapo tumeheshimu ni seli moja. Kama kwa tatu hapo maana itakuwa ni moja, unazidisha mara mbili hapo internal resistance. Kwa maana tukisema kuhusu V value nitakuwa naziingizia hivi. Kwa ninachofanya mimi sasa nakuwa naingiza PCB, angalia hapa kama kawaida, maana tunafanyaje? Tunasema mimi hapa na 1.5 ila ER sasa naiweka kama XNT na shift naweka alpha alafu naweka hapa kwenye X. Napata value yangu hii hapa inaonekana vizuri. Alafu nagawa sasa, natia bano, hakikisha unaweka mabano kwa ajili ya BODMAS. Kwa hapo itakuwa ni X ambaye ndo unknown, ambaye ndo value ambayo inajulikana hapo, lakini na plus hii itakuwa ni 5.5 ukijumlisha, maana yake ukijumlisha 5.5. Naweka hapo value. Kwa mimi ninachofanya sasa nabonyeza hapa solve, alafu naweka value nilionayo ngapi kwa moja. Je, nitapata voltage ya ngapi? Itakuwa ni 0.3 3 0.23. Kwa naweka value yangu hapa itakuwa ni 0.23. Je, nikiwa na kwa mimi kazi yangu kama kawaida ni kubonyeza tu hapa, natia mbili, naweka sawa sawa, itakuwa ni 0.4. Shwa tatu navunja, itakuwa ni 0.5 tano tatu au Let's say 0.5. We siweke hizi value, siweke hizo value, unaweka kwa 0.0.0 kwa sababu ya limit of precision ya device yetu voltameter. Alafu naweka na calculate kwa ngapi? Kwa 4 shwa, kwa itakuwa ni 0.6. Naweka kwa ngapi? Kwa 5. Ambapo itasoma ni ngapi? 0.7. Hiyo ni volts. Kwa tukisema kuhusu voltameter maana itakuwa ni hizo value. Haya, kutokea hapo sasa tayari mimi nimeshapata value wakati wenzangu bado wanafanya experiment pale. Kwa hiyo hapo tayari nimesharahisisha kuchora table. Nimekwambia kwenye forging unazingatia vitu viwili, forging formula ila hauiandiki pale forging formula yako. Kwa hiyo hiki kitu haukiandiki pale kwenye mtihani. Unakiandika huku pembeni na unakata ili tu kikusaidia wewe kwenye kupata value. Baada ya kuwa umeshapata value tena forging inakusaidia kitu cha pili ambacho ni nature of the graph. Sasa nature of the graph, yani wewe unajua kuforge, sio unajua kuforge, lazima ujue theory. Na ndio maana ni msingi sana mwanafunzi ajue kuforge. Haya, maana yake cha msingi hapa sasa wewe unachokuja unakuja kufanya hivi, unachukua ile forging form, I mean ile formula for the device ambayo ndio ulitumia kuforge hii hapa, ila uandike values hizo specification hii, maana yake ndio tutumia potential divider theorem. Nimekwambia maswali yote ya Ohms yote ya umeme yote yanaweka on this ya Ohms, lakini maana yake potential divider theorem, kwa sababu atakwambia upime VA na nini, tutaangalia maswali mengine hapa. Kwa maana yake kutokea hapa sasa, hapa una describe the nature for your graph, ambapo nature of the graph itakuwaje? Itakuwa ni one, itakuwa graph amekwambia uchore nini, kwa hiyo utadepend na kile kitu alichokwambia. Kwanza hapa amekwambia kwamba repeat the procedure above hii hapa, afu make the table hii hapa. Kwa table yako hapa haijawa complete. Kwa hiyo hapa tuna V 1 over V R na 1 over R. Kwa hizi unatengeneza V 1 over V ni wewe, alafu tafuta mwenyewe hapo, alafu 1 over R. Kwa forging inakusaidia kupata table kwa hadi hapo, kama una V na R unagawa moja kwa moja, unaweka hapo value zako. Haya, cha pili ambacho unatakiwa kufanya ni nature of the graph. Draw the graph ambayo ni vertical axis iwe ni nani? Vertical axis iwe ni 1 over V na nani? Horizontal axis iwe 1 over R. Kwa unachora sasa kwa una drive equation yako kulingana na hii ili uone nature of the graph itakuwaje, ambapo itakuwa ni 1 over V, itakuwa ni sawa sawa na haya nikiweka 1 over V maana hizi values zitapanda, itakuwa ni R plus nani RW na plus nani R alafu over nani over R alafu akiwa na E. Kwa nature of the graph mimi hapa natafuta ili nimpate tu R akiwa ni 1 over R. Maana yake hapa itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni sawa na RW plus R over nani over E akiwa ni 1 over R, alafu tukimtoa huyu pembeni maana yake itakuwa ni R ataisha na R mwenzake, kwa hiyo itakuwa ni 1 over E. Kama hapo maana yake tukiwatoa kama KDS kwa sababu ni moja hapo, maana yake itabakia ni 1 over E hapo, safi. Kwa hiyo itakuwa ni nature of the graph ambayo itakuwaje? Itakuwa ni y, hii ni m, hii ni x, hii ni c. Kwa kumbe nature of the graph yangu itakuwa hivi. This will be the nature for the graph ambapo itakuwa na intercept ambayo ni positive intercept ambapo itakuwa ni hapa somewhere here. Kwa hiyo itakuwa ni 1 over e intercept. Alafu hii itakuwa ni slope, the slope. Alafu huku maanake hii itakuwa ni 1 over v against nani 1 over r. Hicho ndio nitakachokuwa nacho. Hiyo ndio itakayokuwa nature of the graph. Kwa lazima niwe na positive intercept hapa.
That is what is happening in forging. Kwa hiyo hapo hiyo ni experiment nyingine. Alafu sasa baada ya kuwa umechora graph, wanakuambia bana, from your graph find the resistivity of the wire. Alafu after you have related the equation of 1 over V against R. Kwa hiyo kama hujui theory of the practical, yani forging, manake huwezi ukajua kwamba resistivity nitampataje kutoka kwenye graph, huwezi ukajua kwamba hiyo equation utaitengenezaje, lakini hizo equation zote unatengeneza by using nani? Potential divider theorem. Kwa hiyo kutokea hapo manake tayari sisi kwa sisi sasa ulitakiwa kumbe hii nayo ionyeshe kwenye graph. Kwa hiyo table tayari tumeonyesha hiyo, tayari tumeonyesha graph. Sasa unachora value zako, hakikisha nature imekaa hivi. Hapo usipopata hiyo nature maana yake umekosa. Kwa hiyo tutasema from your graph find the resistivity of the wire W. Kwa sasa resistivity hadi hapo kwa mwanafunzi, baada ya kuwa umesha relate unaweza ukaipata resistivity kwa kupitia hapa. Maana yake utaipata kutokea kwa nani? Kwa slope. Kwa hiyo utasema kwamba nimetafuta slope from the graph kwamba bana slope yangu ni sawasawa na nani? Slope ni sawasawa na RW plus internal, lakini naweka over E. Sasa najua kwamba y intercept yangu ni sawasawa na nani? 1 over E. Aha. Kwa hiyo kumbe 1 over E hii ni sawasawa na intercept. Aha. Kwa kumbe hii 1 over E ni sawasawa na intercept. Kwa kumbe itakuwa slope huyu itakuwa sawasawa na RW plus internal resistance, lakini nazidisha kwa y intercept. Sababu y intercept ni 1 over E. Kwa hiyo nikishapata hivyo, kumbe slope nikigawa kwa y intercept ambazo hizi unazipata from the graph itakuwa ni sawa na RW, ila hii inakuja kutoa huku, natoa R. Hii itakuwa ni kutoa R internal resistance. Hii ndio itakuwa sawa sawa na RW, ambao RW mimi najua ni resistivity length of the wire over who? Over area. Hapa umeniambia kwamba oh, hapa walinipa seli mbili na tumetumia ngapi? Seli moja. In case manake hapa kama hapa swali limesema utumie total ohms na wamekupatia kabisa total internal resistance ni ngapi? Ni mbili. Kwa manake sisi kama una forge sasa exactly hapa tutumia seli moja wakati na demonstrate. Kwa wewe tumia seli mbili na internal resistance iwe 2 ohm kwa kesi kama ya swali hilo. Haya, kwa sasa manake from there sasa hii slope unaipata from the graph, intercept unaipata, internal resistance wamekupatia kabisa, alafu area unapima, diameter yako unaitafuta and the length of the wire. Lakini sasa manake unatafuta nini? Resistivity. You get the resistivity as they said, kwa sababu walikwambia tumia micrometer screw gauge ili upime diameter na upime length ya wire. Length ya wire wameshakupatia hii hapa. Kwa length ya wire walitupa, diameter tayari tumeshapima, kwa hiyo unaweza kucalculate ambayo area utasema ni pi d square over 4. Au hakikisha hii diameter umeibadilisha kwenda kwenye centimeter. I mean hii diameter umeibadilisha kwenda kwenye centimeter ili usije ukakosea zile value kama nilivyokuambia. Okay, see you to the next practical.